Yes, mtazamaji wa Kiswahili TV, niko na Ringo. Huyu ni msanii wa Bongo Movie, ni mwigizaji katika comedy mbalimbali na amekaa kwa muda mrefu. Tayari ni mkongwe katika hii tasnia. Anafahamu zaidi ya miaka 15 nyuma nini ambacho kilikuwepo na sasa hivi matunda yapi ambayo yamekuwa yapo. Ringo, karibu Arusha kwa mara nyingine tena.
Nishakaribia, nina nguvu za kutosha kabisa, kwa sababu sasa hivi sio Ringo yule wa zamani watu wanaomfahamu. Sasa hivi naitwa Ringo, ukipenda unaweza ukaniita Jiwe. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwa sababu ndani yangu na upako sasa hivi. Kwa hiyo sina shida, sina mashaka yoyote yale.
Yes, katika uigizaji umekuwa ni mtu wa comedy. Hivi Ringo anaweza kuigiza vitu serious?
Chochote kitakachokuja mbele yangu mimi nakifanya, na ndio maana wanasema msanii hutakiwi kuchagua kazi ya kufanya. Kwa hiyo ukiwa msanii chochote kinachokuja mbele yako wewe unatakiwa ukifanye. Yeah.
Miaka kadhaa nyuma hapa kuna Bongo Movie ilionekana kama hailipi, ingawa bado nyie wasanii mliendelea kupambana kuishikilia, ku maintain. Nataka uniambie sasa hivi kuna mabadiliko ambayo yapo?
Mabadiliko yapo kwa sababu unaona kabisa hata utandawazi unakuwa sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kweli tumepigana na inafikia hatua sasa hivi wasanii wananufaika kama unavyoona kuna mambo mengi, au sio bwana? Sasa hivi kuna mambo ya YouTube watu wanafanya, kuna mambo ya tamthilia watu wanafanya, wanapata riziki zao. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema alotupa kwa kweli.
Yes, nataka Ringo aniambie kuna mpango wowote wa yeye ku generate kizazi chake kidogo, walau watu wawili watatu, kwa maana ya kuwashika mkono?
Hiyo ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu sisi mpaka tulipofikia hapa sasa hivi, sisi pia tulisaidiwa. Mimi nilisaidiwa sana na mzee wangu Majuto marehemu sasa hivi, Mungu ampe maisha huko mazuri. Umeona bwana, yeye kama ni mzazi wangu pia ambaye kwenye sanaa. Kwa hiyo yeye alitusaidia sisi, na maana bila yeye kutushika mkono ina maana sisi tusingefika hapa. Kwa hiyo kwa maana hiyo na mimi na kila sababu ya kuwasaidia vijana wenzangu. Na licha hivyo tu hata unavyoona nabii wetu mkuu Dr. GeorDavie anawasaidia watu. Kwa hiyo na sisi natupaswa kabisa na sisi tuwasaidie watu. Ndio vitu vingi ambavyo tunajifunza kwa viongozi wetu.
Watu wakikua katika tasnia yao huwa wanajaribu kutoka nje ya box. Nataka Ringo aniambie, Ringo na siasa kuna bondi gani hapo katikati?
Niliingia kuna kipindi cha katikati hapo kwenye siasa, niliingia sema kule kwenye siasa kuna vita vita nyingi kidogo. Wajumbe hawakunikata ila ndugu ndo alinikatisha tamaa kwa sababu wakati nataka kwenda kugombania kule, kipindi kabla sijapata wokovu nilitishwa kule. Niliambiwa bwana Ringo, ukija huku kuna mwenzio alisha kugombania huku akaja akachukuliwa na kunguru akapelekwa juu afu zikarudi nguo. Sasa na mimi nikaona kabisa na ufupi huu kweli nikija kubebwa na wewe kunguru si utarudi mkanda hapa.
Kaingia upepo.
Kaingia upepo, mama akanikataza, lakini mimi sikufikia tu hata kwenda kuchukua fomu, huwezi kuamini. Nilikatishwa tamaa, lakini sasa hivi nataka kuwania tena sasa.
Bado ndoto yako ipo?
Ndoto bado ipo, ipo kwa sababu mimi nataka kusaidia. Kwa sababu naona kuna mapungufu yapo, umeona bwana kuna viongozi wengi unaona kabisa mbona hawatendi haki kwenye kijiji chetu huko na nini au sehemu yetu, umeona bwana mimi ni mzaliwa na mimi ni mwenyeji wa Nyasa. Yeah.
Bana, ongea na mashabiki zako kitu ambacho ungependa kuambia kuhusiana na project ambazo ziko mbele.
Ya, mimi nawapenda sana, waendelee sana kunifuatilia kwenye YouTube yangu, natumia Ringo Mwarabu, kazi zangu zote zipo huko. Lakini pia nawapenda sana kuwaambia mashabiki zangu wote. Sasa hivi jamani, tumwamini sana Mungu, Mungu ndo kila kitu. Tunawakaribisha kanisani kwetu kwa Dr. GeorDavie nabii mkuu. Watu wengi wanabarikiwa. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wamjue Mungu. Hilo ndo jambo kubwa sana nataka kuachia.
Yes, asante.